Moja kwa moja ukizidi kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ya Kismaty TV Online, moja ya taarifa ambayo imetufikia nasi moja kwa moja tukaamua kukusogezea ni kutoka mkoani Arusha kwenye wilaya ya Arumeru ndani ya eneo la Usa River, ambapo ni kuwa kijana Richard Peter Lombo mwenye umri wa miaka 29 ameuawa kwa risasi na polisi katika kituo cha polisi Usa River mkoani Arusha kwa kile ambacho kimedaiwa alikuwa kibaka ambaye alikuwa anataka kumnyang'anya askari bunduki. Ni katika mkoa wa Arusha ndani ya wilaya ya Arumeru ambapo kijana huyo mmoja aliuawa na polisi, kisa kikubwa kikiwa ni kijana alikuwa anamnyang'anya askari bunduki. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Longinus Tibishubwamu akizungumza kwa njia ya simu amesema kuwa kijana huyo alikuwa kibaka na alitaka kuchukua silaha ya askari, lakini katika mvutano huo ukasababisha risasi kufyatuka, jambo ambalo kaka yake Isa Juma amesema kuwa ameshuhudia askari akimfyatulia ndugu yake huyo risasi ya kifuani na kufariki papo hapo.
Taarifa ipo, sio kwamba akapigwa risasi, ila alitaka kupora bunduki. Sasa kwenye harakati ya kutaka kupora hiyo bunduki ndio balaa likamkuta hilo. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa pili kuna kijana mmoja Richard Peter, anaitwa Richard Peter, kwa jina lingine Mrombo, alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kuwapiga watu na kuwapora maeneo ya Usa River huko. Sasa wakati anafika pale kituoni akataka kumpora askari mkamataji bunduki kwenye purukushani ya kunyang'anyana, basi risasi ikafyatuka kumtandika, akafariki wakati anapelekwa hospitali. Hizo ni taarifa za mtaani, sio taarifa sahihi, sababu wakati huyo mwenzake alikuwa tayari ameshaingia mahabusu, huyo alikuwa amebaki nyuma. Kwa hiyo anaposema kwamba alishuhudia anapiga risasi sio habari ya kweli.
Labda.
Askari mwenyewe swala anakunywa juisi tu. Hizo zote hizo ni fabricate watu kuleta pesa, lakini askari mwenyewe ni swala tano, Muislamu, hanywi pombe. In fact, naomba wananchi wawe watulivu kwa tukio hili, vile vile waendelee kutii sheria bila shuruti, kwa sababu kama kikundi la vijana hao ni vijana kwa wamesha kikundi huyu marehemu na mwenzake walikuwa wameshakuwa kero pale Usa River kwa kupora watu, kwa kuwapiga nondo. Hata taarifa ipo, alikuwa amekamatwa kwa ajili ya kumpiga mtu nondo kutaka kumpora, ndio maana alienda kukamatwa kwa tuhuma hiyo. Sasa niombe vijana wafanye kazi ya kuingilia kipato cha halali kuliko kufanya mambo ya ujambazi. Nilikuwa wanatumia rasmi kufanyia uchunguzi kwa ajili ya mazishi. Hakupiga, yaani unajua kwenye purukushani bunduki ni kitu kikubwa. Kunyang'anya risasi askari polisi kwenye bunduki inaonekana ni mzembe. Kwa sasa wakaanza kujitahidi kumzuia yule kijana ile kibaya nani, ndio ile kijana akashika strike, risasi ilikuwa labda basi ikatatuka kumpiga. Na uwezekano wa kumpiga vile vile askari wetu ulikuwa mkubwa tu. Sasa pale ilikuwa shika atashika. Kwa hiyo Mungu bariki, akapiga kibaka. Eneo la Matakoni alikuvuja damu. Alivuja damu sana kabla hajapata huduma, akafariki. Para fuatilia kijana, rekodi yake ni chafu kabisa. Alikuwa ni mtoto mmoja mwenye maadili mabovu, mporaji, mpigaji wa nondo, mvuta bangi. Rekodi ya kijana ilikuwa nzuri hata kidogo.
Mara baada ya hayo, hatukuishia hapo, tukapenda kufahamu yaliyojiri kwa familia ya kijana huyo, ambapo baba mzazi wa marehemu mzee Peter Lombo amesema kuwa mwanaye alikamatwa siku ya Alhamisi usiku na askari ambao walikuja nyumbani na kumkamata Richard akiwa na kaka yake, lakini baadaye akaitwa polisi na mpelelezi wa wilaya na kumwambia taarifa za mwanaye kwamba amefariki dunia, huku akikosa kupewa maelezo kilichomkuta mwanaye.
Kwa majina naitwa Peter Lombo, mzazi wa Richard Peter Lombo ambaye ni marehemu aliyepigwa risasi kituo cha polisi Usa River. Haijai kutokea. Kwanza alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu kwa kipindi kilichopita na hakuwa nyumbani. Kwa hiyo vitu kama hivyo havikuwahi kutokea. Alikuwa hajapata ajira na alikuwa ana mipango ya kuendelea na masomo alivyokuwa ananieleza yeye, na mimi nilikuwa nimejipanga kumrudisha shuleni. Siku hiyo mimi nilikuwa hapa nyumbani na watoto hao wawili na wengine vijana zaidi ya wanne walikuwa hapa nyumbani wakiangalia mpira.
Na wao hawa vijana walikuwa ndani chumbani wamelala, lakini wakiwa katika walikuwa wanaangalia mpira. Sasa hiyo mpira nao ulishaisha, wakawa wako katika hali ya kawaida kama nyumbani tunavyoishi. Walimkuta nyumbani na mimi ndio niliwaita ndani. Wakatoka, na walipotoka waliwafunga pingu hapa na kuwapeleka kituoni. Sikuwa na taarifa yoyote kwamba watoto wana uhalifu huko mtaani, na sikuwa na taarifa yoyote ya kuhusiana labda na taarifa ya polisi kuwa RB. Sikuwa nimeiona. Nilishtukizwa tu saa hizo.
Okay, mimi kwa majina naitwa Robert Solomon Lombo, baba mdogo wa marehemu Richard Peter Lombo. Naishi kitongoji cha Magadirisho ambapo kiko karibu na kitongoji cha Sanganano ambacho ndipo marehemu anapoishi. Taarifa za msiba nimezipata saa 6 mchana na aliyenipa taarifa hizi ni kakaangu Peter Lombo. Alinipigia simu baada ya kwenda polisi na kupata hizo taarifa. Napenda tu kuzungumzia kwenye umma upate kufahamu juu ya mwanetu, kitendo ambacho kimetokea mpaka amepata mauti. Taarifa nilipata kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa. Kwa sisi kama familia kwa kweli inatuhuzunisha. Taarifa hii inazungumza kwamba mwanetu alikuwa ni kibaka, jambazi, wapiga nundu. Cha ajabu ni kwamba polisi wakiwa na mwenyekiti wa eneo ambalo si la kwake, walitoka eneo hilo wakafika eneo la sehemu nyingine ya kitongoji kingine. Walifika wakamkuta kaka, wakamgongea na aliwakabidhi watoto wakiwa hai na wakiwa hawana majeraha wala hawajapigwa wala hawajaumia, wakiwa wamelala ndani. Na walipotoka walienda walifanya ambacho kimetokea mpaka leo. Na hivi tunavyozungumza, mtuhumiwa mmoja ambaye kati ya wale wawili yupo nje na tuko naye hapa nyumbani na anashughulika swala la msiba wa mdogo wake. Na kamanda wa polisi anadai kwamba yule kijana amepigwa bunduki sehemu ya matakoni. Mimi nikiwa na kamanda OCCID wa wilaya tumetoka hapa tumekwenda mpaka Mount Meru. Kijana yule amepigwa risasi ya kifuani na imetokea matakoni. Kwa hiyo yeye anaposema hivi, sisi kama familia kwa kweli tunakanusha na hatuoni haki, kwa sababu vizuri na jambo hili mkuu wa wilaya Jerry Muro amefika hapa nyumbani na tumezungumza naye vizuri na ametupa ushirikiano na tunaendelea kushirikiana mpaka sasa hivi. Sasa tunamuomba tu mkuu wa wilaya aweze kupata hizi taarifa kabla familia haijachukua hatua kali, kwa sababu linatuumiza kama familia. Aweze aende kuongea na huyu kamanda, aweze kukanusha hizi habari kwa sababu zinatuumiza sisi kama familia.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mesha Kipalanjo, ni mkazi wa kijiji cha Sangananu, kata ya Ngwanekoli, wilaya ya Arumeru. Pia ni rafiki mkubwa sana wa Richard Peter ambaye ndo marehemu. Richard Peter nimekuwa naye tokea utotoni mpaka hadi kufikia leo hii mauti anamkuta. Na kitu ambacho kinanumiza zaidi kuhusu kifo chake hichi ni baada ya kusikia taarifa ya kamanda wa polisi akieleza juu ya kifo cha rafiki yangu huyu kuwa alikuwa ni mhalifu na alikuwa ni kibaka. Maana kwa nini inaniumiza? Kwa sababu historia yote ya marehemu naifahamu mimi. Hata ninyi waandishi wa habari mkianzia kuanzia ngazi ya balozi mpaka mfike hata katika kituo cha polisi Usa River, hamwezi kuta faili lolote linalothibitisha uhalifu wa Richard Peter, hata kwa ugomvi wowote ule, wala kesi yoyote, yani kesi yoyote Richard sidhani kama alikuwa naye. Hata tukienda pale kwenye faili la polisi, sidhani kama katika historia yao wanaweza wakakuta faili inaonyesha kuwa Richard Peter alishawahi kushtakiwa katika kituo kile cha polisi kwa uhalifu wowote vile. Lakini hatuna cha kubadilisha juu ya hili, sababu hata tuongee mengi kiasi gani, Richard Peter ameshatuacha katika ulimwengu huu. Naamini iko siku tutaonana tena. Ni safari ya kila mmoja. Lakini pia mimi naomba tu nimwambie kamanda wa polisi akanushe taarifa hiyo ya kusema kuwa Richard Peter alikuwa ni mhalifu. Pia nimeangalia taarifa ya gazeti la Tanzania Daima, ameeleza kuwa Richard Peter alipora silaha kutoka kwa wafugaji, na ni kitu ambacho sicho. Sawa.
Mimi siingilii upande wowote, namaliza namna hiyo Na sasa nimewasha taa ili uone mwanga katika giza hili totoro. Vilio vimetanda katika familia hii. Ni nani wa kuwafuta machozi? Umoja, upendo na amani ni jadi ya Watanzania. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali na update mbalimbali za infotainment na story zote kale ambazo zinajiri hapa ndani ya Plus 255 na nje ya Plus 255. RV Rich Voice.